Taarifa mpya kutoka kwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Luhaga Mpina aliyewahi kuwa mbunge wa Kisesa ni kwamba hivi sasa ameweza kuzindua rasmi kabisa, ikiwa ni siku maalum kwake kuweza kuzindua kitabu cha kuandika historia kwake yeye, akiamini kabisa ndani ya mchakato wa uchaguzi kwa Oktoba, basi ndani ya mwaka 2025 yeye kama yeye Mheshimiwa Luhaga Mpina anaamini kwamba ataandika historia na kuweza kubainisha kwa kupitia kitabu hicho ambacho kinaelezea hatua zake mpaka hivi sasa ameweza kuwa kwenye kinyang'anyiro na kuweza kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Sio jambo dogo, sio jambo jepesi. Ushawishi alionao Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa mikoa ambayo imekuwa ikimkubali kama mkoa wa Mwanza na mikoa mbalimbali ambayo pia imeweza kuwa na nguvu kazi ya kutaka pia Mheshimiwa Luhaga Mpina aweze kuwa kiongozi ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa yupo katika harakati za kupambania na kuwania kinyang'anyiro hicho ambacho tayari hivi sasa kumekuwa sasa na changamoto baina ya pande mbili kwa vyama pinzani. Yani tulizoea na tuliamini kwamba huenda kukawa na upinzani mzito baina ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini kwa hivi sasa tunasema kwamba upinzani ule umeshakufa na upinzani uliopo mpya na ambao unaweza kushika kasi ndani ya uchaguzi wa mwaka 2025 free and fair election, basi ni kati ya Mheshimiwa Luhaga Mpina pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo taingia kwenye vita na pambano kali kabisa. Na tuwapongeze zaidi kwa wale ambao wameweza kuchukua nafasi ya kuandaa kitabu cha historia kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina, kwa sababu kila kiongozi pengine alikuwa anatamani pale alipofika Mheshimiwa Luhaga Mpina na kupendekezwa na kupokelewa ndani ya chama cha ACT Wazalendo, basi wangekuwa kama wao. Lakini hatimaye huenda katika ndoto za Mheshimiwa Luhaga Mpina kwamba kesho na kesho kutwa kuja kuwa rais, kwanza inamtengenezea CV hata kama akikosa kwenye kinyang'anyiro hicho na kutokuwa rais ndani ya mwaka 2025, lakini tayari CV yake na kwa hivyo kubwa na ushawishi ndani ya siasa unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo inaweza isiwe mwaka huu, hata miaka 10 inayokuja, yani kwa sababu tayari ameshajitengenezea fan base na ameshatengeneza tayari ushawishi kwa wananchi, maanake inakuwa ni rahisi kwake kuja kutimiza ndoto hiyo, hata kama haitakuwa 2025, lakini ikaja kutimia hata 2040. Na ndio maana lengo la kuandaa na kuzindua kitabu cha historia katika maisha yake. Hakika kila mmoja anatamani kuwa kama Mheshimiwa Luhaga Mpina. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.